Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Jina langu mimi naitwa Nico, nami ni African Boy, nipo na Mwalimu Isaya, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Ya, kuna jambo nataka tulizungumzie hapa, tuliangazie kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika nchi zetu za Afrika.
Yes.
Tunaona kuna maandamano yalitokea Uganda, baadaye Kenya, yalianzia Kenya yakafuata Uganda, lakini sasa maandamano yametokea Nigeria.
Yalianzia Kenya alafu yakaenda Uganda. Yes.
Ni kitu gani kinaendelea kule Nigeria?
Kwanza Nigeria tunaona waandamanaji wanaandamana wakiwa wanatoka kwenye miji tofauti tofauti, wanataka kutembea kwa miguu mpaka Abidjan ambapo ndo hili jiji hapa yani wanaelekea.
Yeah. Yeah. Mm?
Lakini hii yote maandamano ya Afrika ni kwa sababu sio kitu kingine, ni kwa sababu ile ya cost of living au utasema gharama za maisha. Yes, kwa sababu ujue Afrika tuna watu ambao au viongozi wengi wa Afrika wanajiangalia wao na familia zao na ndugu zao na wanasiasa wenzao na connection wanapeana wao wenyewe, lakini linapotokea swala la ni namna gani ya ku raise money, basi njia pekee walionayo ni kwenye ushuru, kwenye mambo ya ushuru haya. Kwa ndio njia pekee ambayo walionayo. Kwa ndio haya yanayosababisha sasa unaona Waafrika wengi wanaandamana, na hawa waandamanaji wameandamana huku wakiwa wamebeba bendera za Urusi. Yeah, wameandamana yani na bendera za Urusi ndo wanaenda wapi? Wanaenda huko kwenye huo mji, kwa sababu wanachokitaka, wanataka rais wa Nigeria aweze kujiuzuru, mzee yule Bola Tinubu ambaye pia ni mwenyekiti wa ECOWAS. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni maisha, gharama za maisha. Unajua wanasema kuwa aliwahi kuongea nani, alikuwa anaitwa Napoleon Bonaparte, alikuwa mtawala miaka 1810, 12 pale, aliwahi kusema kuwa hawa masikini hawataacha kuwaua matajiri. Kwa nini? Kwa sababu masikini wanapokuwa masikini umezidi, hawanaga cha kupoteza. Ndo kama hapo Kenya ulikuwa unaona hawa bwana wanaojiita Gen Z.
Yeah.
Gen Z ni neno gen, ni neno linasimama badala ya generation, kwa ni kifupi cha generation, lakini hiki ni kizazi kilichozaliwa mwaka 2000, kuanzia miaka 2000 kuja huku juu, ndo hawa wanaitwa Gen Z. Hawaelewi chochote, kwa sababu ukijaribu kuangalia unakuta vitu ambavyo vilitakiwa serikali hizi za Kiafrika ziweze kubuni vyanzo vya mapato, wao wanakuja kuongeza kodi. Kwa mfano kama Kenya, nikupe mfano.
Yeah.
Kenya pale kulikuwa na maandamano yaliyokuwepo pale, na maandamano yale ya Kenya yalikuwa yako vile kwa sababu ya kitu inaitwa bill finance ya 2024, mswada ambao ulitakiwa upelekwe kwa rais usainiwe, lakini ndani ya ule mswada, kwa sababu kulikuwa wameongeza kodi kwenye mkate kwa asilimia 16. Niko wewe unaelewa, ukikosa unga nyumbani, ukikosa mchele nyumbani, unachokifanya unaenda kununua mkate dukani, unakoroga chai, unakunywa, ulale huku ukimshukuru Mungu.
Yeah. Yeah. Kweli.
Hiyo si unaielewa? Sasa kwenye huo mkate ndo kodi inaongezeka asilimia 16, alafu kwenye mafuta ya kupikia asilimia 24 imeongezeka.
Naelewa kabisa. I see.
Kwa ndio maana sasa ikawafanya hawa Gen Z watoke sasa mtaani kwenda kuandamana. The same sasa Nigeria pia ni mambo hayo hayo, lakini Uganda pia tuliona pia, ila ingawa sasa kwa Uganda sijajua sana ni kwa nini, kwa sababu hawa wa Uganda mi siwasomi sana, kwa sababu vijana wa Uganda ni kama akili zao kidogo sijui zikoje. Tofauti na Kenya utasema maisha magumu, Nigeria kweli maisha magumu, lakini Uganda nafikiri ni wanafuata tu mambo ya kisiasa, kwa sababu ukumbuke pia kuna bomba la mafuta ambalo linajengwa kutoka Uganda kuja huku Tanzania.
Yeah. Yeah.
Huu ni mradi ambao Magufuli aliuacha na baadaye hata Rais Samia naye alikuja, alienda mpaka Uganda kuonana na mzee Yoweri Kaguta Museveni ili wauendeleze. Tukaanza kuona Ulaya wanasema, bunge la Ulaya wamekaa wanasema huu mradi unaharibu mazingira, wakati ukiangalia wao ndo wanaharibu mazingira kuliko sisi huku, lakini Tena tukaona vijana Uganda wameanza kuandamana, hawataki eti wanapinga ule mradi. Kwa hiyo tukawa tunajiuliza ni nini? Kwa hiyo Uganda si wasomi sana, lakini Nigeria ni kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu unakuta mtu mmoja analipwa mamilioni ya fedha, ni mwanasiasa tu, alafu huku kuna watu wenye professional zao na career zao, lakini hawapewi fedha. Kwa hiyo hiki ndicho kinachofanya sasa Waafrika wengi kuandamana, na wengi sana unaona sasa kama kule Nigeria wameandamana huku wakiwa wamebeba bendera za Urusi. Ninakumbuka bwana mmoja anaitwa Mwaura, ni msemaji wa serikali ya Kenya, sijui kama bado yupo kwenye nafasi yake au kwenye haya maandamano alishatolewa, lakini yule bwana naye alikuwa analalamika kuwa maandamano ya Kenya yamefadhiliwa na Vladimir Putin. Lakini ukweli si kwamba Vladimir Putin amefadhili yale maandamano, ni kwa sababu ya maisha yamekuwa ni magumu, kwa hiyo watu wanaandamana.
Kuna mtu mmoja anauliza swali moja, anasema kwamba ni kwa nini Waafrika hasa hasa huko magharibi wanaamini sana kufanikiwa kupitia Putin.
Waafrika wengi wanaamini kufanikiwa kupitia Putin kwa sababu Putin sio tapeli. Putin sio jambazi. Putin ni mtu amenyoka hivi na mambo yake yamenyoka. Angalia na wote wanaomfuata ni watu wanyoofu. Lakini ukiwa mwizi, ukiwa jambazi, ukiwa tapeli, kwa Putin huwezi ukaenda. Na Putin hataki watu wa aina hiyo, kwa sababu Putin ni mtu aliyeamua kuonyesha ulimwengu mambo ya ukweli na uhalisia wa mambo the way yalivyo. Kwa ndio maana unaona mfano kama hapa Afrika tuna hawa miamba watatu. Kuna Ibrahim Traore, huyu ni captain wa pale Burkina Faso, lakini tuna Kanali Assimi Goita huyu wa Mali, lakini pia vile vile tuna General Ibrahim Tchiani huyu wa Niger. Angalia wale miamba wote wamenyooka. Kwa ndio maana unaona watu wengi wanamtaka Putin na Waafrika wengi wamejua kuwa tunapitia hali ngumu kwa sababu ya ukoloni, na ukoloni huu unaendelea mpaka leo, na ndio maana leo hii tunalazimishwa kukopa na kulipa madeni tuliyolazimishwa. Yaani wewe unakopa na ukikopa unalipa madeni ambayo umelazimishwa kukopa, kwa sababu wakoloni wanajua kuwa mtu ukimkopesha utaendelea kumfanya awe ni mtumwa. Hili ndilo ambalo linafanya Vladimir Putin Waafrika wengi wafanye nini? Wamwelewe. Lakini unakumbuka mwaka jana nafikiri ilikuwa kulikuwa na ile Russian African Summit ambayo ilifanyika St. Petersburg. Viongozi wengi wa Afrika walienda, lakini mawaziri wakuu wengine waliwawakilisha marais wengine kwa sababu hawakuweza kuhudhuria. Vladimir Putin pale aliwaambia wa Afrika, limeni chakula chenu, kwa sababu ukiwa na chakula mtu yeyote hawezi akakunyanyasa, lakini unapokosa chakula lazima utanyanyaswa. Huyu ni nani? Ni Vladimir Putin. Aliwaambia watu. Lakini pia tulikuwa na deni tunalodaiwa Afrika, si kazi yetu kukopa tu. Tulikuwa na deni tunalodaiwa kama bilioni dola za Kimarekani bilioni 20. Putin akalisamea lile deni, akaambia basi hilo deni nendeni mkaendelee na mambo yenu, lakini deni nimefanya nini? Nimelisamea, kwa sababu lengo la Vladimir Putin pamoja na sera za Urusi haziko kumtawala mtu. Ndio maana Urusi haina koloni hata hili moja, haijawahi kumtawala mtu. Na wengine wanaingia wasiwasi kuwa inawezekana pengine labda Vladimir Putin anaingia kwa njia hiyo, Urusi hii inaingia kwa njia hiyo ili baadaye waje watu koloni. Sio kweli, ninakwambia hivyo, sio kweli, kwa sababu China pale ilipo ni Urusi, Korea Kaskazini pale ilipo ni Urusi. Nafikiri watu ambao wangetakiwa kuwa colonized yalikuwa ni haya mataifa. Ndio maana unaona hakuna nchi yoyote Afrika inayoongea Kirusi zaidi sana Warusi au Urusi ndio ilisaidia ukombozi wa bara la Afrika kutoka kwenye mikono ya wakoloni. Mfano kama Afrika Kusini, unaona wale waliambiwa hebu acheni kulialia, chukueni silaha nendeni mkapambane na makaburu. Ndivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana watu wengi na Waafrika wengi wanamuelewa Vladimir Putin kuwa viongozi wetu wakijiunganisha na Vladimir Putin, tukatumia sera za Urusi na sisi tumetoka. Ndio mfano nimekueleza sasa hii Sahel region ambayo kuna hao miamba watatu.
Kutokana na kile ambacho wamekifanya wa Nigeria kuandamana wakiwa wamebeba hizo bendera za Russia. Yeye Urusi anasema nini? Anaweza akaingia kuwasaidia au anaweza akatumia njia nyingine?
Urusi hajasema chochote. By the way, ni mapenzi ya mtu. Ni sawa na wewe unapovaa t-shirt ya nani, ya Cristiano Ronaldo. Kwani yeye Ronaldo atasema nini? Ni wewe umempenda, umeelewa? Kwa sababu Putin hakaribishwi na watu wa kawaida. Natakiwa serikali yenyewe ndio imwambie baba mtakatifu wa vita, karibu nyumbani.
Uje utuombee. Umeona, alafu Putin aje pale awapige fire, kisha wapiga fire, alafu maendeleo yaanze pale kama walivyomkaribisha wakina nani, wakina Ibrahim Traore. Kwa hiyo hii ni kwa watu wameona sasa hivi, watu wanajua. Wazungu wana usemi mmoja wasema, "You can fool people for some time but not forever." Yaani watu wamekuwa fooled kwa muda mrefu, watu wamekuwa blinded kwa muda mrefu, wamekuwa brainwashed kwa muda mrefu, lakini kwa sasa watu wanaona mambo, wanaenda ona dunia inakuelekea. Na ndio maana vijana wengi ni ndoto yao kuwa kwa nini tusijiunge na Vladimir Putin, tukaacha kukopakopa ili tuanze kufanya nini? Kufanya maendeleo sisi wenyewe. Mind you, huyu Ibrahim Traore pale alipo amewatimua IMF, amewatimua Benki ya Dunia, wakati nchi zingine zasema haiwezekani kusurvive bila mikopo ya IMF na benki za dunia na mashirika mengine ya fedha, lakini Ibrahim Traore anafanya mambo makubwa sana pale. Lakini kumbuka Benki ya Dunia haiko pale, World Bank haiko pale. Haya, akawatimua Voice of America, chombo cha habari, pamoja na BBC, kwa sababu alisema hawa hivi ni vyombo vya habari vinavyoichonganisha serikali na raia wake. Kwa hiyo ndio maana sasa uweze ukasema Vladimir Putin na atasema nitakuja kuwasaidia. Wale ni waandamanaji, wana mapenzi mema. Hata Kenya watu wakati wanaandamana wengi walikuwa wamebeba bendera za nani? Za Urusi.
Sambamba na mambo mengi mazuri ambayo Mheshimiwa Putin ameyafanya katika nchi ya Afrika, hasa hasa Afrika Magharibi, tumeona watu wakiendelea kumtukana wakisema kwamba yeye amehusika kwenye kufanya mauaji. Sawa? Na sasa kuna komenti moja ambayo tuliiona kwenye chaneli yetu hii ya IBM channel. Kuna bwana mmoja ametukana tusi kubwa sana kwamba tunamsifia Putin wakati Putin yeye ni muuaji. Hii inakuwaje kuwaje? Ni kwamba watu hawajamuelewa kiundani zaidi au wanasikiliza habari zake juu juu.
Hao ni watu ambao wanasikiliza zaidi vyombo vya kimagharibi na hawataki kujua ukweli, kwa sababu ukweli kwa mtu mweusi ni tatizo. Na mambo manne waga nayaongea siku zote. Ukoloni au utumwa ulituharibu, dini zimetugawa, ukweli unatuogopesha, uongo unatuendesha. Kwa hiyo ukweli ndicho kitu tunachokiogopa. Mfano, na mimi niliona hiyo comment, nilikuwa naongea kuhusiana na Benjamin Netanyahu kuwa Israeli, mimi nakubali kweli ni taifa teule la Mungu, lakini haimaanishi kuwa hawafanyi makosa. Hata Benjamin Netanyahu pia naye anafanya makosa, na makosa nayo yafanya ni ya mauaji. Okay, kwa nini sasa simuongelei Putin kama ni muuaji mithili ya Benjamin Netanyahu? Kwa sababu Putin anapigana vita takatifu, ila Netanyahu anapigana vita haramu.
Kuna mtu haelewi vita takatifu ni vita gani?
Ndo nakufafanulia sasa, kwa sababu vita haramu ni hii vita ya unaua watoto, unaua wamama, unaua watu wasiokuwa na hatia. Vita takatifu ni ile askari kwa askari mnapigana. Palitakiwa askari wa IDF na wale askari wengine wa nini, wa Hamas, ndo waingie pale kwenye nini, kwenye mapambano. Sasa Vladimir Putin, mambo haya wewe unakumbuka, ilikuwa akitaka kuingia pale kwa ajili ya kupigana, alichokuwa anakifanya anaondoa watoto pale, anaondoa wamama pale, na anapita anatangaza, jamani, hapa vita vitakuja kuanza hapa, kwa nyinyi raia ondokeni. Raia sasa, wewe ukikutwa kule wakati ulitangaziwa, hilo tatizo ni la kwako. Hiyo ndiyo maana ya vita takatifu, na ndiyo maana tumempa jina la Baba Mtakatifu wa vita. Lakini tofauti na Netanyahu, Netanyahu hajali ni mtoto, hajali ni nani, kwa sababu Netanyahu anatumia ile kauli kuwa mtoto wa jambazi ni jambazi. Na hawa wa nini wa Palestina kwa upande wa Israeli na watu wa magharibi wanaonekana ni manyang'au. Kwa ndio maana unaona atumie hiyo. Kwa unaona kuna video nyingi tunakuta ni sniper wa Kiyahudi anamuona mtoto anapita hivi, pigwa risasi kichwani. Anamuona mama anapita hivi, anapiga risasi kichwani. Yule mama amekosa nini? Ndicho hicho nilichokuwa nakiongea. Mimi kama wangekuwa wanapigana vita tu wao wenyewe nisingeongea chochote, kwa sababu vita tunajua namna vilivyo, lakini tunachokilalamikia ni mauaji ya watoto wasiokuwa na hatia. Siku zote vitani wa mama watoto huwa hawauawi, na hiyo ni sheria ya vita ya kimataifa, yani sheria kabisa ya kimataifa, international law. Yani mkienda vitani mnaambiwa, ndio maana unaonaga kuna watu nasikiaga ameshtakiwa kwa uhalifu wa kivita. Uhalifu wa kivita uko namna gani? Ndio kwa namna hiyo. Maana wewe umeenda vitani, badala ya kupigana na jeshi unaenda kuua raia wasiokuwa na hatia. Ndio maana umeona hata huyu nini Netanyahu wame nini ICC wali process arrest warrant ya kumkamata kwa sababu ni vita ambavyo ni vita haramu. Kwa hiyo mimi ninapoongelea kuhusiana na huko Ukraine, Ni kwa sababu ya watu hawajui historia, na mtu hajui historia, amekaa anasikiliza vyombo vya habari vya kimagharibi, haviwezi vikakwambia uzuri wa Vladimir Putin. Hapana, hata siku moja. Mimi nikushukuru bwana.
Aisee, asante sana.
Haya, asante sana.
Mungu akubariki sana mwalimu.
Amina.
Bwana, hii ni chaneli yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwafrika. Jina langu naitwa Nico, nami ni African Boy. Ukiwa hapa usiache kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.